إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أتكلم في هذا الوقت القصير على أهمية التقوى وثمرتها. Kwa muda mchache sana huu tutakumbushana kidogo kuhusiana na uchamungu na faida za uchamungu. Uchamungu ndio lengo la ibada zote, wala uchamungu haukuhusishwa katika funga peke yake. Uchamungu umefungwa katika ibada zote. Na katika Ramadhani Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi ambao mlioamini, pamefaradhishwa juu yenu ibada ya funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Allah tabaraka taala. Na Allah akasema, lan yanalu Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, haimfikii Allah tabaraka taala nyama zao wale mahujaji wanaokwenda kuhiji wakachinja, zile nyama zile hazimfikii Allah tabaraka taala, wala damu za wanyama wao wanaochinja hazimfikii Allah tabaraka taala, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini inamfikia Allah ule ucha Mungu wenu. Allah anachoangalia ni ucha Mungu, takwa. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, at-taqwa yal khawfu min al-jalil, taqwa ni kumwogopa Allah tabaraka taala, wal amalu bitanzili, na kutekeleza matendo kwa mujibu wa uteremsho, yani Qur'ani, waridha bilqalili, na kuridhia na kidogo ambacho Allah tabaraka taala amemruzuku mja wake, uridhike kidogo ambacho Allah tabaraka taala amekuruzuku. Walistidad liyawmi rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka katika dunia. Hadha huwa taqwa, huo ndio ucha Mungu. Wa thamaratuha kathira, na faida yake ucha Mungu ni nyingi sana. Minha wiqayatu minan nari, miongoni mwa faida yake takwa ni kumlinda mtu na kuingia katika moto wa Allah tabaraka taala. Imeitwa atakwa min alwiqaya, kutokana wiqaya ambao ni kinga. Wa fil hadith asiyamu junna, funga ni ngao ya kumlinda mtu kuingia katika moto wa Allah tabaraka taala. Wa min thamaratihi, na katika faida yake vile vile takwa, hiya khawfu llahi fi kulli waqtin, anapopata mtu ucha Mungu anamwogopa Allah kila wakati na popote pale alipo. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haythuma kunta, mwogope Allah, mche Allah popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata la hasanata tamhuha, Na lifatilishie lile ovu ulilofanya, lifatilishie jema. Jema hilo litalifuta ovu. Wa khaliqin nasa bihusnil khuluq, na ambatana na watu, kuwa pamoja na watu katika tabia njema. Hizi ni katika baadhi ya faida za ucha Mungu. Nas'alullaha an yarzuqana taqwa wa yuqina minan nari. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.